Anawania wadhifa ule wa naibu mwenyekiti, wanasema sisi bwana hatoshiriki katika uchaguzi huo. Kwa nini? Hizi hapa kauli zao. Tariq Iqbal ambaye anawania urais ama mwenyekiti wa shirikisho la kriketi nchini na Thomas Odoyo.
As the candidates for the positions of the chairperson, the vice chairperson and the treasurer of Cricket Kenya have come to a very difficult decision not to participate in the Cricket Kenya election slated for tomorrow. We have been constrained to make this very difficult decision based on some of the following glaring irregularities that have dented the credibility of the upcoming elections. The registration of the county cricket associations conducted by the sports registrar, which number a whopping 24 counties, has been characterized by a number of irregularities and inconsistencies that dent the credibility of 9 counties that have been hurriedly registered to form a part of the Kenya Cricket Electoral College. Double standards have been applied by the Cricket Normalization Committee, who declined to subject these additional counties to same inspection and certification process that the initial 15 counties were subjected to, to confirm that they had reasonable levels of cricket activities and facilities. For example, Embu County, which is a non-cricket playing county, was registered under the names of several officials, one of them whom submitted nomination documents for a position of the Director of Women's Cricket. Her nomination was, however, rejected by the Independent Electoral Panel, which we understand was on the basis of not having all her clearance documents. The big question then is, how was Embu County Cricket Association registered by the sports registrar, noting that the same documents which are required for the nomination of election, for the nomination for election as an official of Cricket Kenya, are the same documents required for the registration for registration of Embu County as required under the Sports Act? How many counties affected? How many counties are affected by these similar irregularities? It has been our consistent belief that Cricket Kenya elections would be marred by strangers determining the direction of cricket at the expense of genuine stakeholders.
Unajua kwa cricket washikadau wote wanajulikana, na kama washikadau wenyewe hawako kwa cricket wenyewe kwa hii nini voters register, sijui nani anakuja kupiga kura. So wale watakuja kupiga kura wote ni watu hatuwafahamu, hata hatujaiwajua. Sasa unaambiwa kuna chairman wa IP alikuwa anatuambia uko na 72 minutes ujaribu ucampaign. Vile wamefanya hii kitu wamefanya na haraka, na sisi tulikuwa tunasema uko na muda, chukua time, unaweza ongeza muda kidogo, tukue na time tutengeneze hii kitu, kwa sababu cricket imesuffer hiyo mwaka yote tumekuwa tukiumia. Tujaribu tutengeneze kabla watu waende kwenye uchaguzi, lakini hao hawakutusikiza.
Ile vile Thomas amesema ya kwamba wangetupatia muda, wangefanya ile registration process iwe vile wao wenyewe walisema ndio the rules ya registration na affiliation. Kwa hivyo kama wangefanya hivyo, na vile Thomas amesema ya kwamba tuliwaambia na tuliwaambia sio mara moja, lakini mara nyingi sana ya kwamba tafadhalini sote tukae kwa meza tujadiliane, kisha hii maneno tukishafanya vizuri isiwe ilete migogoro pahali tuko naye sasa.
Kutoka jinamizi moja hadi lingine. Naam, tuendelee mbele. Timu ya vikapu ya chuo kikuu cha Zetech ameshauriwa kutilia maanani talanta zao za michezo.